Ni takribani mwaka mmoja umepita sasa baada ya Serengeti Media Center na Antomatv kutembelea kiwanda cha uzalishaji wa viatu kinachomilikiwa na Umoja wa Walemavu Serengeti UWASE, na kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kurudi na kujionea namna ambavyo kiwanda hicho kilivyopata mabadiliko makubwa ndani ya wilaya ya Serengeti katika swala zima la uzalishaji wa viatu kwa rika zote. Mkurugenzi wa UWASE Nzeki Marwa alimaarufu kama Father Nzeki hapa anaeleza mafanikio aliyoyapata ndani ya mwaka mmoja kuhusiana na shughuli hii.
Kikweli takriban ndani ya mwaka mzima ambao umepita, mimi naona kama kuna mabadiliko makubwa, angalau mafanikio yameongezeka kiasi fulani. Maana hata wewe ukiangalia ulivyokuja na unavyoona sasa hivi kuna mabadiliko. Vile ambacho kwa tuwezi kutengeneza kipindi kile, sasa hivi kidogo tuna uwezo wa kutengeneza. Mfano mtu anaweza akaja kipindi hicho kwa unaweza hata kumpima mteja ukamtengeneza kiatu cha ngozi, lakini inakuwa ni changamoto, kinakuwa kinatoka kina ubora. Ila kwa sasa hivi kiatu kimpima mteja kama mtengenezea design fulani, kinatoka kama kilivyo alivyokuwa anahitaji kiwe. Na pia mtu anaweza akawa anahitaji, ana design yake, ameona sehemu fulani ya mbali, anaweza akapiga picha akakurusha kwenye WhatsApp ukaiangalia kama ni kiatu cha ngozi, kama ni kiatu cha Kimasai na nini. Wakiangalia jinsi kilivyo, ukatengeneza sketch, ukachora vizuri, ukatengeneza cha hivyo, kikakamilika, ukamtumia. Kwa hiyo kwa namna nyingine, kwa mafanikio ambayo yamepatikana ni ubora wa kazi umeongezeka. Ni umakini umeongezeka kwenye kazi. Ni umakini, na pia wewe mwenyewe ujitambue kwamba unakuwa unakosoa kazi yako. Unaiangalia, unaangalia hapa kuna changamoto zile dosari, pia na wateja wanapokuwa wanasema kuna 1 2 3, na wasikiliza wateja wanahitaji nini. Na wewe pia mwenyewe uwe mwangalifu kukosoa kazi yako. Usisubiri mpaka mtu akukosoe. Uipime kama je, ingekuwa ni wewe hicho kiatu ungekinunua kikiwa na hiyo hali. Ukishakikosoa ukiona kwamba hapa kilikosea, hapa sitaki kurekebisha kwa namna hii, wakati mwingine hutatengeneza tena cha namna hiyo.
Vipi kuhusiana na aina ya viatu anavyovizalisha, lakini bei yake je, ikoje?
Kwa upande wa wanaume hapa kuna mara nyingi wanaume wanapenda kuvaa sendo za ngozi za wazi. Hizo ni ambazo kwa kweli wanaume wanapenda sana kuvaa sana hapa, kuja kufuata hapa. Na pia na viatu vya kufunika kama hizi foengo, walimu wakati mwingine wanatengenezeaga, wanakuja hapo wanampima, anakupa muda fulani, anafuata kiatu chake. Vya shule pia vinategemea msimu. Mara nyingi kumzia mtoto wa shule kiatu mpaka msimu ufike ule labda shule zinafunguliwa. Mfano viatu kama hii hapa. Hii ni sendo ya kiume. Hii ni sendo ambazo zinapatikana za kiume hapa. Na pia kuna vingine vipo, kuna viatu vya kike, makirikiri zipo hapa, zinapatikana hapa. Ukiona hivi vinapatikana hapa. Ukiachana hivyo hapo, kuna viatu vingine vinapatikana kama vya shule, vya ngozi kama unavyoviona hapa. Hivi vitu ambavyo vinapatikana hapa. Ukiachana hivyo hapo, kuna vitu vingine kama hivyo vinapatikana hapa. Unakuja na pia mtu anakutengenezea kiatu kama hichi. Hivi vinapatikana hapa. Hivi vya watu wazima, hivi ni vya watoto wadogo. Mbali na hapo, kuna shanga za kiunoni. Kwa wale wadada ambao wanapenda urembo wa kiunoni, anakuja, ananipime, unampima kiuno chake, unazungusha hivi, unamtengenezea shanga tu, nakaa vizuri, anapendeza, anacheka, anaenda. Anafurahi kwamba hii kazi ningeenda kutafuta mbali huduma hii, lakini nimepata jani hapa. Mbali na hapo pia kuna mikanda. Kuna mikanda kama ulivyoona hapo, ni mikanda ya ngozi iko hapo unavyoiona hapo. Ni mikanda mzuri tu. Unaona? Ni mkanda mzuri wa ngozi kwa hapa ambayo ukiununua kikweli unatembelea mpaka umri unaenda. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana hapa. Kuna pochi, sawa sema tu pochi zimeisha. Ya, na viatu kama zile kacha zile za kufuma na mkono. Mkanda wa ngozi huwezi kuuza bei ya carpet. Yaani huu tunauza shilingi 6,000. Kama ni mtu mzima 6,500, 6, mtoto mdogo unapata shilingi 4,500 unapata mkanda wa ngozi. Hii ni upande wa mkanda. Lakini pia ngani nimezungumzia kiatu kama kiatu sendo nyingine kama hii. Kwa mfano sendo kama hii ni shilingi 15,000, 14,000 hadi 13,000 tunauza. Inategemea na mteja mwenyewe mfuko wake umeishia wapi mwisho. Kwa hiyo pia tunaendana na wateja jinsi wanavyoenda. Unaona? Sababu zipo nyingi. Kuna mwingine anaweza kaja akitoa sendo kama nyingine kama hii ya mkasi. Hii tunauza 15, 14, mwisho 13. Ya kwa gharama viatu vya shule kama hivi Viatu vya shule kama hivi ni kiatu kama hichi ni cha kike, kiatu kizuri. Unaona? Unapata kwa shilingi 22,000, 23,000. Kwa hiyo viatu, kila kiatu kina bei yake. Inategemea na mteja mwenyewe amefikaje. Ukiona kama kuna faida imo kidogo, basi unamwachia mteja kiatu. Huwezi kung'ang'ania umuuzie bei ya juu kama mwenyewe hajafika bei. Kikweli vitu ambavyo wanatoa sehemu nyingine ni tofauti na kuagiza materials za kutengeneza viatu kama ngozi, Java hizo, follow na nini. Yaani huwa mimi naagizaga tu material tu. Nikishaagiza material kutoka either Arusha, Mwanza, Moshi, yakishafika tu mimi ni kuchukua na kumeshatengeneza sketch vipimo vyangu, ni kuchora na kata na pima, natengeneza kiatu kinakamilika. Na tofauti ambapo wakati mwingine na wadada wananisaidia kushona maua ya shanga hapa, na pia sasa hivi wengine wameshapata familia zao. Huduma pia ni sehemu ambayo inasababisha pia naendelea kuweka hiyo ofisi na kaa vizuri wakati hata usipouza kiatu. Kama viatu vya Kimasai unakuta Masai amemuuzia, kutana mtu mteja amemuuzia kiatu ambacho kimeweka katika. Mara nyingi soko la Masai siku hizi liko chini sana. Toka watu walipogundua hapa kama viatu ni imara hapa. Masai anakuuzia kiatu ambacho unakanyaga siku mbili tatu kinakatika. Kwa hiyo mteja analeta hapa, awekewe mikanda ya juu ambayo ni ya ngozi. Kwa hiyo unakuta ile repair inakusaidia wewe kuendelea kupata mahitaji ya kuweza kuendesha siku kwa namna hata usipouza kiatu. Mimi napenda kuambia wateja wangu kwamba hii ofisi ni tofauti na awali alivyokuwa wanaijua. Sasa hivi wakipata fursa kufika ofisini hapa, watapata design nyingine mpya ambazo zipo kwenye mtandao kabisa. Yani vitu sasa hivi tunaangalia kwa kupitia YouTube. Wengine unabuni mwenyewe, unakaa unaota mchoro tu kwamba hii kitu inakaa hivi inakaa hivi, unachora kitu na kitengeneza kinakuwa. Wengine tunaingia kwenye system. Kitu ambacho kimetengenezwa Dar es Salaam au kiko Nairobi, ni ukiingia kwenye mtandao new model, sasa hivi unakikuta ofisini hapa.
Je, ni muda gani wanatumia kutengeneza viatu pindi wanapopata mteja wa haraka?
Inategemea na kiatu cha anataka kiatu gani. Kama ni cha ngozi cha kufunika, hiyo kama ni kiatu pea moja anaweza akachukua siku hiyo akasubiri akaondoka nacho. Lakini kama ni kiatu kama ni hizi sendo za Kimasai vya kike hivi na nini, hiyo anaweza aichukue hata muda ndani ya masaa mawili kiatu kimekamilika. Maana cha ngozi kenyewe kina mzunguko, lakini kama hivi vya wazi wazi hivi vyenyewe havina mzunguko kubwa sana kama vya ngozi. Vya ngozi nachukua hata anaweza akakuachia akafuata jioni kama amekuja asubuhi. Kuna siku unaamka una mood na kazi kweli sana yani. Yaani siku hiyo unajisikia kama mtu ambaye anajisikia leo avute sigara. Kwa hiyo siku unaamka kwamba leo una mood na kazi, nataka nichape kazi. Kwa hivyo kama umeamka na mood ya kazi, unaweza ukatengeneza hata pea 10, tengeneza hata pea 5 za ngozi, unaweza ukatengeneza pea 20. Kwa mfano kama ni za wazi, unaweza kutengeneza hata mpaka pea 50 kwa siku, mpaka pea 40. Hapa sasa na mood napiga kazi mpaka hata saa 4, mpaka saa 4 za usiku.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Father Nzeki anaeleza zaidi kuhusiana na hili.
Okay, changamoto kubwa ambayo naiona upande wa soko. Upande wa soko. Upande wa soko kwa kweli hujakaa vizuri sana. Hiyo ni changamoto naiona kwamba haijakaa vizuri, lakini bado tunaenda nayo. Kwa mfano siku inaweza kaisha hujauza hata kiatu. Unaishia tu kuambulia pesa ya repair. Hii ni changamoto ya soko. Changamoto nyingine ya soko, hawa bwana akishagundua kwamba Masai wanaopita kupita wanatembeza hapa, wakishagundua kwamba wao wanatengeneza vitu ambavyo ni bora, wao vitu vyao vile ambavyo viko kwenye kiwango cha chini wanashusha bei ili waweze kuchukua mpaka na wateja wako. Lakini bado wateja wanaona, wakishaona kwamba sio imara, bado wanaachana nao, wanakuja kukutafuta wewe. Kwa hiyo changamoto ni kwamba wengine wanakuja wanakushushia bei kwa sababu wanaona wanachukua viatu kwa bei ya hasara kule juu, ya bei ya chini. So, changamoto nyingine ambayo sio ya kisoko, ambayo ni ya kikazi. So, unaona mashine kama hii ni mashine moja. Hii ni mashine moja ya chuki. Kama unavyoiona hapa. Wakati mwingine ikiharibika hapa kazi zinalala. Inakulazimu tena wewe mwenyewe uanze kupiga spana hapa. Mimi mwenyewe natengeneza mwenyewe hii cherehani kila hata ikisumbuka natengeneza mwenyewe. Unafungua wakati wateja wanabana hapa, wanatakiwa waondoke na kazi zao. Uhaba unakuwa na ofisi cherehani moja kwenye ofisi kama hii. Kama unavyoiona hii ofisi hii kuwa na ofisi cherehani moja ni changamoto. Changamoto nyingine ya kiofisi ya pili, ofisi kama leo imeshakuwa ndogo. Ni ndogo sana, vitu vimebanana sana hapa. So wakati mwingine unahitaji pawepo hata na store. Hiyo ni changamoto ambayo naiona. Lakini pia kwa kuwa ni changamoto ya namna hiyo ambayo iko nje ya uwezo wangu, mimi nashindwa, tunaamua kuendana na mazingira ya namna jinsi yalivyo. Hiyo ni changamoto ya ofisi, imeshakuwa haba, imebanana sana. Changamoto nyingine ya kiofisi, miundombinu ya majengo ni chakavu sana. Mvua ikinyesha bidhaa zinanyesha humu ndani sana. Tunaona hata mabati matundu yanaonekana. Ni changamoto. Mpaka matundu yanaonekana kabisa huko. Yaani mimi ningekuwa labda Kwa namna nyingine basi siwezi kusema kwa upande wa serikali, siwezi kuilaumu, ila ni watu ambao pia wanatujali, wanatukumbuka. Serikali ingepata maeneo angalau iweze kutupa maeneo mengine pana, tuweze kupanua eneo hii ya kazi, ingekuwa ni sehemu kubwa sana. Au laiti nyumba ingekuwa ni ya kwangu, mimi ningepanua kwenda huko nyuma, ningeongeza. Maana na maono ya kutengeneza iwe sehemu kubwa, alafu hata niweke na wanafunzi hapa. Wateja wanaokuja hapa wengi sana wanahitaji bidhaa niwauzie bei ya jumla, lakini pia hawafiki bei. Mtu anahitaji kwamba bei ambayo anaenda kuchukulia Arusha, ameshazoea kuchukulia Arusha au Mwanza, anataka bei hiyo hiyo achukulie Mugumu hapa. Licha kutofautisha kwamba atakuwa amesafiri, ametumia nauli, amelala, amekula, anataka kama amechukulia Mwanza labda shilingi 7,000, hiyo achukulie hapa. Kwa hivyo akija kama achukue mzigo wa jumla, ukimuuliza ni shilingi ngapi bei ya jumla, tofauti ni kwamba angalau basi jumla umfanyie hata 8,500. Yeye anataka sema hamna, niuzie 6,000. Wewe jumla unapatikana lakini hawafiki bei.
Ewe mwananchi, usiwaze kuhusu wapi wanapatikana.
Mimi ningependa kukaribisha wateja kwa ambao atafanikiwa kuniona kwenye media. Ningependa kuelekeza kwamba napatikana sehemu ambayo ni karibu na genge la zamani, genge la mboga la zamani. Kuna mzee mmoja maarufu anaitwa Mzee Kigocha. Ndio opposite tumetazamana na jengo hilo la Mzee Kigocha, karibu na soko la mboga mboga hapa Mugumu mjini hapa. Kwa hivyo ukifika hii barabara ya maarufu kama Kong'ombe, utakuta hapa hiyo sido au kiwanda kidogo cha kutengeneza viatu. Ukitaka kunipata kwa mawasiliano unaweza ukachukua namba yangu ya simu ambayo ni 07 68 74 15 94. Hii ni namba ya Voda. Pia kwa wale ambao ni wapenzi wa Airtel kuna 0783 6 55 55 8 mwisho. Hiyo ni namba ya Airtel. Kwa wale wapenzi wa Halotel ni 0620 0620 17 58 91. Namba zote ziko hewani. Kwa hiyo ukinitafuta kwa hiyo namba utanipata, tunaweza tukaongea hata biashara kwa njia ya mtandao. Tuko hewani na kazi inaendelea. Kwa ambao wanahitaji oda, pia napenda kuwakaribisha waje, iwe oda ya viatu vya shule vya wanafunzi, viatu vya wazi hivi, yani oda utakayotoa, yani napenda kuwakaribisha kama karibuni sana. Karibuni sana. Tutaongea tu, tutaelewana.
Naye ni dhahiri zaidi kwamba tuta.